Kwanza kabisa ni kweli kama ulivyosema, mechi ya kwanza turn up ya watu uwanjani kidogo ilikuwa low kwa sababu ya kimazingira. Kama unafahamu, kulikuwa kuna mechi zingine ambazo zimeingiliana na siku ile ya mchezo wa Mashujaa dhidi ya Dodoma FC. Leo hakuna matukio mengine yoyote ambayo yaliyofanya watu wawe bize nje ya uwanja. Kwa maana hiyo concentration kubwa na imekuwa ni Lake Tanganyika Kigoma. Kwa hiyo ndio maana unaona pia vile vile idadi ya watu washabiki wamekuja kwa wingi uwanjani. Na mimi kama mwenyekiti wa hamasa kwanza nipende kuwapongeza washabiki wetu kwa namna ambavyo wameitikia wito wa kuja kuisapoti timu yetu, japo kidogo matokeo hayakuwa rafiki sana kama ambavyo vile tulitarajia. Pointi moja alhamdulillah, lakini yote kwa yote ni kwa sababu pia vile vile ya nguvu ambayo washabiki wetu wa Tanganyika kwa ujumla wameionyesha kwenye mchezo wa leo.
Sawa, kwa jinsi ambavyo mnaiona timu na sasa hivi mchezo mwingine wanakwenda ugenini, nini mipango ya kamati ya hamasa katika michezo ambayo itarejea hapa nyumbani kuhakikisha kwamba uwanja unajaa na watu wanakuwa na hamasa hiyo kutamani timu yao kupata matokeo, kushangilia mwanzo mwisho?
Mipango yetu ni thabiti, mipango yetu ni ile ile ya mara zote, kuwafikia wananchi, kuwafikia washabiki, kuwafikia wapenzi wa soka na kuwahamasisha. Na hili unaliona sasa hivi likija kidogo kwa utofauti. Umeona mchezo wa kwanza na mchezo wa pili umekuwa ni tofauti, lakini tunatarajia pia michezo mingine ambayo itafuata kwenye ardhi ya Kigoma. Nyie ni mashahidi, mtashuhudia hapa jinsi ambavyo mabadiliko yataendelea kuwa improved, hasa hasa katika watu kuingia uwanjani. Kuna kitu kimoja tu ambacho mimi kama mwenyekiti wa hamasa, na hiki nitakuwa ninakizungumza mara kwa mara, hasa hasa kwa mashabiki wetu. Mashabiki wetu kwa hivi karibuni, hasa hasa hata mchezo wa leo, tumeona wanafanya maamuzi last minute. Yaani ile dakika ya mwisho mtu ndo anafanya maamuzi. Kwa mfano, mtu anakuja dakika 5 zimesalia kuanza kwa mchezo ndio anakuja kukata tiketi. Wakati utaratibu wa ukataji wa tiketi NBC huwa wanatangaza siku kadhaa kabla na vituo vinaainishwa. Inawezekana masuala mazima ya vipato na vinginevyo, lakini niendelee kuhamasisha washabiki na wapenzi wa Mashujaa, wanasoka, wapenda soka wengine hapa Kigoma kwamba kujiwekea plani hasa hasa katika haya masuala ya manunuzi ya tiketi, kwa kuwa ratiba ipo na kila mmoja anajua kabisa kutakuwa kuna mechi inachezwa siku fulani, basi tujiandae kuzikata tiketi zetu mapema ili kuepuka usumbufu ambao umeonekana hapa viwanjani. Lakini hiyo ni kwa upande wa mashabiki, na pia vile vile napenda kuwakumbusha bado tunayo nafasi ya kuendelea kukata tiketi mtandao kupitia Ncard. Ncard wana application yao ambayo unaweza ukanunua tiketi bila usumbufu. Na washabiki wengi ninaamini wana smartphone, yani wana hizi simu janja ambazo una uwezo wa kupakua hii application ya Ncard, ukaingiza namba zako za kadi, ukawasajili akaunti yako kupitia Ncard na ukawa unakata tiketi kupitia simu yako popote ulipo, iwe nyumbani iwe wapi, na utaepuka adha hizi za kuja kusongamana na watu kutafuta tiketi, mechi inaanza ukiwa bado uko nje. Sasa nikirudi kwa upande mwingine wa mwisho, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya hamasa ninawaomba TTCL kupitia huduma yao ya kukatisha tiketi. Nilikuwepo nje ya uwanja tangu dakika ya kwanza mpaka dakika ya 30. Lengo nikiangalia washabiki wangu ambao tuliwaita kuja uwanjani wana access vipi uwanja. Mpaka inaelekea half time bado kuna idadi kubwa ya watu walikuwa wanakata tiketi, na pale nje kulikuwa kuna gari moja tu ambalo ndio linakata tiketi. Niwaombe TTCL kwamba kwenye michezo kama hii, kwa sababu Kigoma ina wapenzi wengi wa mpira wa miguu, basi kama wataweza, na naamini uwezekano upo na umo ndani ya uwezo wao, kwamba siku za mechi angalau kuwepo na magari zaidi ya matatu ya kuuza tiketi uwanjani, kuepusha hii misongamano ya watu kutegemea gari moja kukata tiketi. Kwa hiyo tuongeze wigo wa ukatishaji tiketi nje ya uwanja, ziwepo na station hata 4, ikiwezekana hata 5, ili watu wafike wana access moja kwa moja uwanja na hawapati adha yoyote ya kupata tiketi. Hili naamini Meneja wa TTCL Kigoma, popote alipo anaweza akanisikia, nalileta kama ombi kama mwenyekiti wa kamati ya hamasa nikiwa nawapigia debe au nawatengenezea mazingira washabiki wangu waweze kupata tiketi kwa urahisi.